Married couples huwa wanaona happy singles mahali popote. Singles nao huwa wanaona happy couples pahali popote. Sasa kidubodubo inaanza yenye wewe ni married, unafikiria unaweza toka kwako uende ukakue single. Unaenda unajaribu kukua single, hujui yule alikuwa anakwambia bwanake hakuna kitu inamsaidia, na ni ukweli huenda ikawa hakuna kitu inamsaidia, lakini yule ni kuku kienyeji mwenye anaweza kuwa anajitafutia. Kumbe naye wewe ni kuku broiler, umekuwa kwa nyumba, wewe kazi yako ni kuletewa, na wewe ndiye huyu umeleta kiherehere ya kusema naenda kukua single. Hata mwenye ako single niliona akiendesha, sasa hata mimi nitaendesha. We eh? Before ya kutoka kwa bwanako uende ukakue single, jipime your potential ya kufanya mambo. Nawe kama ni single na umezoea kuona watu wote wakiwa nje na huku wamefurahia, na vyenye unaona wakiwa wameshikana mikono, ask the bedroom first. Ujiulize, utawezana kuwa unanyoa mtu huyu ndevu kila siku? Ujiulize, utawezana kuvumilia huyu mtu akikuja saa usiku wa manane saa 9, utavumilia? Ni ukweli umesema unataka kuoleka, lakini jiulize, utavumilia, yeah? Utavumilia kukuwa mtu unajua alikuwa na milioni 1 na imeisha na hataki kuulizwa swali ya kwenye pesa imeenda? Utavumilia? Utavumilia kukuwa sasa weekend huendi pahali? Ni kweli tunakujua wewe ni mzuri sana, lakini shida yako ni weekend. Utakubali kuvumilia? Sasa mimi naomba aje, sisemi kuoleka ni mbaya, na bado sisemi kukua single ni mbaya, lakini jipime, ujipime vizuri uone kama utaenda kuua mtoto wa wenyewe na pressure. Either wewe utakuwa mwanaume ama bibi, sababu huenda ikawa utaenda kuua mtoto wa wenyewe na pressure, sababu kwa ya mazingira yenye hajazoea.